Uhaba wa walimu ni sababu ambayo imechangia kudorora kwa viwango vya elimu katika kaunti ya Samburu. Viongozi wa kaunti hiyo wanahusisha hali hiyo na suala la uhamisho wa walimu kutoka kaunti hiyo kuhudumu katika kaunti zingine. Sasa wanapendekeza hatua hiyo kusitishwa na tume ya walimu nchini TSC ili kukidhi mahitaji ya walimu katika kaunti ya Samburu. Boniface Barasa sasa anaarifu.
Samburu Pauline Lenguris akizungumza katika hafla moja ya elimu katika kaunti hii amesema uhaba wa walimu umechangia kudorora kwa viwango vya elimu kwenye kaunti hii.
Tuko na shortage kubwa ya walimu katika kaunti yetu, na sio secondary peke yake, hata primary na hata JSS, hata hawa wa ECD ambaye kaunti yetu inashughulika. We have a very terrible shortage. Na wakati tuko na shortage ya walimu, hata hawa wanafunzi katika shuleni hawatatumikiwa vizuri. So hiyo ni changamoto kwetu, tutajaribu kiasi ile tunaweza tuweze kupata more teachers this financial year.
Mwakilishi huyo wa kike aidha ameibua pingamizi za uhamisho wa walimu kutoka kaunti wanazozaliwa hadi kaunti nyinginezo, akisema hatua hii ndio inazidi kuchangia kudorora kwa viwango vya elimu vya mtoto mfugaji.
Sisi katika bunge tulipiga maneno ya delocalization sana, na tukasema kila mwalimu arudi aende afanye kazi kwao. Nafikiri the National Secretary bears me witness. Nimejaribu pamoja na wale wabunge wengine kiasi ile tunaweza. Hiyo TSC kuna wakati mimi nilikuwa natembea kama nimeajiriwa TSC. But I thank God hatujaenda hapo bure. Ninajua tumetoa walimu kama around 18 20. Kwa tumetoa Marsabit na wote tumewarudisha kaunti ya Samburu.
Kauli hiyo imepigwa jeki na mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda ambaye amesema kwamba watakuwa wanashinikiza kutohamishwa kwa walimu waliozaliwa kaunti hii.
Mambo ya delocalization. Saa hizi TSC wakienda kuandika walimu ndio watoto wetu wakuwe delocalized. I will hold TSC to account when recruitment happens. Walimu wetu ambao wako delocalized kule Marsabit na kwingine warudishwe nyumbani, wakuje wafundishe watoto wetu.
Tungeomba walimu wetu wakati ya transfers, unajua wazazi wanakuwa frustrated, watoto wanakuja nyumbani wakikosa school fees, mama ama baba anaenda kutafutia mtoto transfer kupeleka shule ambaye ni day school. So ningeomba pia walimu waangalie issue ya transfers, msipatie wazazi wapeleke watoto transfers ovyo ovyo.
Viongozi hao wanapoibua lalama zao kuhusu uhaba wa walimu, swala hilo limetajwa kuathiri zaidi shule za mashinani, hususan maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama. Walimu wanaotumwa katika maeneo hayo na tume ya kuajiri walimu nchini ya TSC wakiripotiwa kususia kufika kazini kwa hofu ya usalama wao. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.